Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha leo, na kwa majina ninaitwa Reverend Thomas Odari. Ninahudumu katika kanisa la Bible Way Restoration to Jesus Bukura. Ninaomba nikukaribishe katika kipindi hiki kupitia maombi tunapoenda kusikiliza neno kwa siku ya leo. Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa siku njema yenye baraka na yenye manufaa. Tunapoenda kusikiliza neno lako, ninamkabidhi mtazamaji mikononi mwako, e Bwana. Uwe pamoja nasi hata anaposikiliza neno hili, lete utofauti katika maisha yake kwa ukuu na wema wa jina lako. Nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Ningependa nikukaribishe mtazamaji kwa neno la Mungu kwa siku ya leo. Ninasoma kitabu cha Ezra sura ya 10. Nasoma mistari michache ya kwanza na tutakuwa tunaendelea. Kiini cha ujumbe wa siku ya leo ni tumaini lingaliko. Tumaini lako lingaliko. Mstari wa kwanza, Ezra sura ya 10, maandiko yanasema, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumekosea Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wa kigeni, watu wa nchi hizi. Lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Mstari wa 3, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukalifuate shauri la Bwana Mungu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya yatendeke kwa kufuata Torati. Karibu msikilizaji, nimesema nazungumzia kuhusu tumaini lingaliko. Ni wakati ambapo wa huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni kuhani kwa jina Ezra, ambapo walikuwa wametoka katika nchi ya uhamisho, na kulikuwa na makuhani wenzake, kulikuwa na wana wa Israeli na wakuu ambao walitoka katika ile nchi ya uhamisho wakiwa wamekuja kusettle ama kukuja kuketi katika nchi ambayo walikuwa wametolewa na wamerejea, wanahitaji kuendelea na maisha. Na ikafika wakati ambapo wakuu walimkujia kuhani ambaye alikuwa ameelekeza kwa jina Ezra. Wakuu wakasema ya kwamba kuna jambo ambalo limetendeka ambalo sio sawa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakuu wetu na pia makuhani, watumishi wa Mungu, na pia Walawi na hata wale ambao ni wana wa Israeli wamejichanganya. Kwa njia gani? Wameoa wake wa kigeni, wale ambao Mungu alikuwa amewakataza wasichangamane pamoja nao. Na maandiko yanasema kwamba wakati ambapo Ezra aliposikia jambo hili, alirarua mavazi yake na akaenda akanyoa nywele yake na pia akanyoa ndevu, na kisha akaenda katika nyumba ya Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba akaanza kulia. Ukitaka kupata hiyo historia vizuri, unasoma sura ya 9. Na kisha akaanza kulia mbele za Mungu akiungama dhambi ambazo wana wa Israeli walikuwa wamezitenda. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wengi wakakusanyika. Tumesoma pale ya kwamba wanaume, wamama na hata watoto walipoona vile Ezra alikuwa akilia, alikuwa akiomba, akiungama dhambi za Israeli, wengi walimkusanyikia na wote pia wakaingiwa na kilio. Hii ina maana ya kwamba Waliweza kusikika na wakaweza kuhuzunika kwa kile ambacho walikuwa wamekitenda. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamekusanyika kwa kusanyiko kubwa wakiungama, na Ezra alikuwa analia akiomba, akiungama, akianguka kifudifudi mbele ya wana wa Israeli akiwa ni kuhani. Maandiko yanasema ya kwamba kukaja na huyu mtu wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba akakuja kwa jina Shekania. Shekania akaja na akamwambia Ezra ya kwamba kwa kweli tumefanya dhambi, tumemtenda Mungu wa Israeli dhambi na tumefanya uovu, lakini kungaliko na tumaini kwa ajili ya Israeli kutokana na hili jambo. Na akampatia idea, akampatia wazo, akamwambia kwamba wacha tukaelezee watu wetu ya kwamba twende mbele za Mungu kwa toba na tufanye agano ya kwamba tuachane na wake wa kigeni pamoja na watoto wao, tukaweze kujitenga, kwa sababu tumechanganya mbegu ya kifalme ama mbegu teule pamoja na ile ambayo ni najisi. Na maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli, wakati ambapo Ezra aliamuka mahala ambapo alikuwa, na wakati alipotangaza, wana wa Israeli waliamua kusikika na wakawachana. Na hapo ndipo wakati ambapo tunapata ile tribe ama ule ukoo ambao unaitwa Samaritans. Unakumbuka katika kitabu cha Yohana, wakati ambapo Yesu alikutana na mwanamke Msamaria akasema kwamba tuchangamani. Na hapo ndio uzao wa Wasamaria ulianzia, ya kwamba wale watu waliotengwa kutoka kwa Israeli, hao ndio hapo ndio huo uzao ulianzia pale na kuendelea. Sitaki kuenda katika hiyo historia, lakini nataka nikaweze kuguzia jambo moja kwamba mpendwa, ningependa nikuhimize ya kwamba tumaini lingaliko. Unaweza kukua, huenda ikawa umekuwa katika uovu au katika dhambi na ukakata tamaa katika maisha yako. Unaona ya kwamba pengine yale maovu ama zile dhambi ambazo umefanya Mungu hawezi kukusamehe. Nahitaji ni kuhimiza ya kwamba Mungu ana uwezo wa kusamehe. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Maandiko yanasema ya kwamba kama Mungu angehesabu maovu, ni nani angeweza kusimama? Lakini kwake kuna msamaha wa dhambi ili yeye aweze kuogopwa. Na ndio kwa maana ningependa nikuhimiza ya kwamba haijalishi ni maovu ya aina gani, haijalishi ni umbali aina gani umeenda katika dhambi, tumaini lingaliko kwa ajili ya maisha yako. Unaweza kumrejea Mungu tena na Mungu anaweza kukusamehe na unaweza ukafanyika chombo cha kuleta faida katika ufalme. Tunaona kwamba Paulo alikuwa ni mwovu, alikuwa anapata barua kutoka kwa makuhani na kwenda kuangamiza Wakristo, lakini ilifika wakati ambapo Mungu aliweza kushuka kupitia Yesu Kristo na akaweza kumuokoa. Hii ina maana ya kwamba haijalishi ni uovu wa aina gani ambao mwanadamu anaweza kukua ndani, Mungu anaweza kumtoa ndani na anaweza kumfanya chombo. So ningependa nikuhimiza ya kwamba tumaini lingaliko kwa ajili ya maisha yako. Usione ya kwamba umefanya uovu kiasi ya kwamba hauwezi ukamrudia Bwana. Ningependa nikuelezea kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na anaweza kukusamehe. Haijalishi ni maovu gani ambayo umetenda, haijalishi ni umbali gani ambao umeenda katika dhambi, ningependa nikuelezea kwamba tumaini lingaliko. Hao wana wa Israeli walienda katika uovu kiasi ya kwamba walioa wake, wakazaa nao watoto, lakini Mungu aliweza kuwasamehe na akawarejesha tena. Kama Mungu alirejesha wana wa Israeli, anaweza kukurejesha tena. Ningependa pia nikuhimize mpendwa, unaweza kuwa uko mahali pale na pengine umekata tamaa, umegonjeka, umeteseka katika magonjwa, unaona ya kwamba umekata tamaa, hauwezi ukapona. Ningependa nikuelezea kwamba tumaini lingaliko. Yesu anaponya vile alivyoponya. Maandiko anasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunaona hiyo mfano hata katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza kusoma mpaka 15 pale kuna mtu aliyekuwa amekaa kando ya birika na alikuwa anangojea maji yatibuliwe ili aingie ndani, lakini hakukuwa na msaada, hakukuwa na mtu wa kumtumbukiza kwenye kile kijito. Maandiko yanasema ya kwamba Alikaa kwa muda wa miaka 38 na hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Yesu alimfikia akamuuliza kwamba unataka kupona? Akasema sina mtu. Yesu akamwambia, chukua godoro lako, jitweke godoro lako na uende. Maandiko yanasema ya kwamba alisimama, hata ijapokuwa hakuwa ameelewa ni nani anaongea na yeye kwa wakati ule. Manake baadaye wakati ambapo Mafarisayo walikuja kumuuliza ni nani alikuambia ujitweke godoro lako na uende siku ya Sabato? Wakati baadaye alikutana na Yesu hekaluni akamwambia kwamba tazama, umepona, usije ukafanya kitu kingine kibaya, usije ukafanya dhambi ili kitu kingine kibaya kikatokea maishani mwako. Ndio huyu mtu akatambua kwamba kumbe ni Yesu ndiye aliyemponya. Kwa hivyo huyo alipona kiukamilifu baada ya miaka 38. Na ndio kwa maana ningependa nikuhimize ya kwamba tumaini lako lingaliko, hata kama umekaa kwenye hospitali ukiwa pale kitandani, pengine unashangaa, pengine hata madaktari wamesema kwamba hautatoka kwenye hiyo kitanda. Ningependa nikuelezea kwamba vile unavyonisikiliza, Yesu anakuelezea na anazungumza pamoja na wewe, tumaini lingaliko. Unaweza kusimama kwenye hiyo kitanda mahali ambapo umelala, vile yule mtu aliyelala katika pale kando ya kijito kwa miaka 38. Yesu anaweza kusimamisha wewe ambao pengine umekaa pale ward kwa muda wa mwaka mmoja, pengine ni miezi tu ambao umemaliza pale. Hebu tazama yule alikaa miaka 38. Wewe ambao umemaliza pale muda mchache, Yesu ni mponyaji. Yesu anaponya. Alimfufua Lazaro kutoka kwa kifo, ana uwezo wa kukufufua kutoka kwa uharibifu wote ule ambao uko nao. Ningependa nikuhimize pia mpendwa, huenda ikawa umekata tamaa kutokana na msongo wa mawazo, kwa sababu pengine unaweza kuwa katika maishani mwako umekuwa na uhitaji, umekopa madeni, umekuwa nayo mpaka wakati mwingine mtu anaweza kuwa na madeni hana vile anavyoweza kulipa yale madeni, mpaka hata anawaza kujitia kitanzi. Ningependa nikuelezea kwamba usijitie kitanzi kwa sababu ya madeni ulio nayo. Ningependa nikuelezea kwamba tumaini lingaliko. Mungu ana uwezo wa kukuinua. Mungu ana uwezo wa kutuma msaada, na anatuma msaada katika maisha yako ili akaweze kuinua, ili ukapate msaada. Na ningependa nikuelezea kwamba huenda ikawa wewe hata ndiyo tumaini la familia yenu, pengine wewe ndio msaada katika hiyo familia, na hivi sasa umesongwa na mambo mengi. Ningependa nikuelezea kwamba kungaliko na tumaini. Mungu ana uwezo wa kuweza kukuinua tena. Kuna mtu huyu katika Biblia ambaye anaitwa Yabes. Yabes katika ukisoma Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Maandiko anasema kwamba alikuwa ameheshimiwa katikati ya ndugu zake. Jabes alikuwa ameheshimiwa. Huenda ikawa katikati ya watu unaposimama, unapotembea, unapoketi kati yao, wewe umeheshimiwa, lakini yale ambaye yanaendelea ndani ya moyo wako ni wewe ndio unaelewa. Maandiko yanasema ya kwamba Jabes ndani ya moyo wake kuna yale yaliyokuwa yanaendelea. Alikuwa na huzuni, alikuwa amewekewa mipaka, alikuwa hajapanuliwa, alikuwa anaona Mungu amempungukia. Siku moja aliamua kufanya ombi mbele za Mungu, lile ambalo hata na wewe kwa kutokata tamaa na kujitia moyo na kumwekea Mungu matumaini, unaweza kufanya ombi kama hili siku ya leo. Akasema ya kwamba laiti mkono wako ungekuwa juu ya maisha yangu na ungepanua mipaka yangu na ungeniacha katika hali hii ya huzuni. Na ndio kwa maana ningependa nikuhimize ya kwamba huenda ikawa watu wanakuamini, watu wanakuheshimu, watu wanajua kwamba unaendelea vizuri, lakini ndani mwako kuna ile hali ambayo inaendelea, ile ambayo inasababisha ukose tumaini, ile ambayo inasababisha ukate tamaa. Siku ya leo ningependa nikuhimize ya kwamba usikate tamaa na usikose tumaini, kwa sababu tumaini lingaliko.
Ningependa nikuelezea kwamba kwa yote ambayo unayepitia kama mwana wa Mungu, kama mtu wa Mungu, ningependa nikuelezea kwamba ni vizuri ujipe moyo, ni vizuri uimizike, kwa sababu tumaini lingaliko. Hata kama uko na madeni, umekopa katika benki ama katika mitandao na unaona hauna nyuma ama hauna mbele, maandiko yanasema ya kwamba Mungu anafanya njia, Yesu anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Yeye atafanya njia kwa ajili ya maisha yako. Ninapoenda kumalizia, ningependa nikuelezee jambo hili ya kwamba unapomtumainia Bwana, maandiko yanasema ya kwamba wanayemtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika. Usiwache hali yoyote katika maisha yako ikaweze kutingiza imani yako, ikaweze kutingiza maisha yako. Mtumainie Bwana, muamini na atakutetea. Ningependa nikuhimize katika hali yoyote ile ambayo unapitia katika maisha yako, ningependa umtumainie Bwana, na ningependa ya kwamba ukaweze kuamini pamoja nami ya kwamba siku ya leo na kuendelea, Bwana Mungu asiyesema uongo, ambaye maandiko yanasema ya kwamba wacha wanadamu wote wajulikane kuwa waongo, lakini Mungu abakie kuwa ukweli. Huyu Mungu akaweze kutetea siku ya leo. Ningependa ukaweze kuamini pamoja nami popote ulipo. Sielewi ni shida gani ambayo unaipitia ndani, sielewi ni hali gani ambayo uko ndani kwa wakati kama huu. Ni majira makali, ni wakati mgumu, lakini Mungu aliyekuumba, Mungu ambaye amesababisha usikie ujumbe huu, huyu ni Mungu ambaye alijua kwamba utaishi kwa majira na wakati kama huu. Huyu ni Mungu ambaye atakusaidia kupita kwenye majira haya, kupita katika hali hii kwa utukufu wa jina lake, na utampatia sifa, utampatia utukufu kwa ukuu na kwa uaminifu wa jina lake. Kuna wakati ambapo utakuwa na mambo magumu maishani, lakini Mungu huyu anakutetea. Vile alivyotetea wengi katika Biblia, vile alivyotetea wengi katika ulimwengu tunayoishi huu, pia na wewe pia anaenda kukutetea. Ningependa nikuhimize ya kwamba tumaini lingaliko. Kwa hivyo kwa hali yoyote ile ambayo uko ndani, ningependa nikuambia kwamba tumaini lingaliko. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata unaweza kuwa wewe ni mtu wa Mungu, umejaribu huduma, unaona ya kwamba haisongi mbele, haipigi hatua. Ningependa nikuelezea kwamba tumepitia kwa hali kama hii na Mungu ameonekana, na Mungu alionekana. Mungu pia ataonekana katika maisha yako, mtu wa Mungu. Ningependa nikuhimize ya kwamba endelea kuhimizika kwa sababu tumaini lingaliko. Amini pamoja nami napoenda kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, ninakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako. Anapotazama kipindi hiki, anapotazama mahubiri haya, Mungu utukufu na Mungu uwezo, na vile nimeeleza, ninaomba katika jina la Yesu kupitia mafunzo haya, Mungu amani akaweze kuhimizika, akaweze kukuandama maishani. Ninaomba pamoja na yule ndugu, yule dada ambaye ni mgonjwa, ninaomba ya kwamba Baba asikate tamaa. Ewe dada, ewe ndugu, imizika mahali ambapo uko, na uwepo wa Mungu unakushukia na utapata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umesongwa na mawazo kwa sababu ya shughuli na matatizo mengi katika maisha yako, tumaini lingaliko kwa ajili ya maisha yako. Ninaomba neema ya urejesho kwa yote ambao umepoteza, neema ya kibali katika maisha yako, ukapokee yote ambayo Bwana amekupangia ili uendelee kumtumainia katika jina la Yesu Kristo. Na kabidhi kila mtazamaji ya kwamba Bwana utamtetea na utampigania katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, uinuliwe na uhimidiwe Mungu uliye hai, unapofanyika jibu katika maisha wote ambao umenitazama siku ya leo kwenye runinga hii ya Pendo TV. Katika jina la Yesu Kristo nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Ningependa nikuhimize msikilizaji ya kwamba na mtazamaji wangu ya kwamba Bwana aweze kukubariki kwa ajili ya siku ya leo, na kuhimiza ya kwamba tumaini lingaliko. Mungu huwa hawachi wale wanayemtumainia, na Bwana atakutetea, atakupigania. Kwa majina ni vile nimeweza kufahamisha ya kwamba naitwa Kasisi Thomas Odari kutoka katika kanisa la Bible Way pale Bukura, Best Jesus, na ibada zetu huwa zinaanza Saa 11 maombi ya asubuhi mpaka saa 12 asubuhi siku ya Jumapili, na ibada ya kwanza inaanza kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4:30. Ibada ya pili inaanza saa 5 mpaka saa 7 za mchana. Tuko pia na maombi ambayo tunaendelea nao kanisani kila siku ya Alhamisi, kuanzia saa 3 mpaka saa 7 na kila siku ya Alhamisi. Na pia siku ya Jumanne tutakuwa na ushirika wa nyumbani mahala ambapo tunalishwa neno la Mungu. Na kila Jumatatu mpaka Jumamosi tuko na maombi asubuhi kuanzia saa 11 mpaka saa 12 ya asubuhi. Kwa hivyo umekaribishwa katika ibada zetu kama unatoka karibu, na kama unatoka mbali unaweza kuwasiliana nami. Kama kuna unahitaji ushauri wowote unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hii ya simu 0728773433, 0728773433, 0728773433. Karibuni na Bwana awabariki na Mungu abariki Pendo TV. Mungu awe pamoja nanyi.